Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi bwana ni time ya Story ya Town na leo tunaanza na mtu mzima Chid Benz.
Chid Benz kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema tatizo sio kurekodi mziki, tatizo ni promotion, the promo unayoipata baada ya kutoa rekodi hiyo.
Yeah.
Anawataja wasanii kama Billnass, anamtaja msanii kama Edu Boy na kusema kwamba wanafanya mziki mzuri, wanatoa mziki mzuri, na kumzungumzia Billnass kwamba anapata promo, Edu Boy pia naye anapata promo, so of course kazi zao zinawafikia watu.
Yeah. Ha.
Fata njia zozote unazojua wewe utapata, utafanya upate promotion. Sababu kuna watu wanaimba huko. Hapa wenyewe watu wote karibu wanaimba. Umeona? Nyumbani watu wote wanaimba. Na hii hata wewe mtu akikwambia bwana Dulla unaweza kufanya, utamwambia mimi mashairi haya hapa, mic hapa, mimi nafanya. Lakini je, utapata promotion? Ndio issue. Kwa hivyo Billnass ni msanii mzuri, siwezi kusema msanii mbaya, na anapata promotion. Umefahamu? Na anapigiwa ngoma zake. Umeelewa? Kwa hivyo mzuri. Sasa sijui nani mwingine labda utamtaja, lakini
Edu Boy eti. Edu Boy.
Edu Boy, ya namjua Edu Boy. Si Edu Boy kanishirikisha mimi, si ndio huyo anamzungumzia? Mzuri. Kwa sababu mpaka kwanza akaja kanishirikisha mimi, si unajua mimi naweza nikafanya kwa ajili ya unilipe pesa tu nikafanya mambo yangu, ama pia unanipa pesa na nasikiliza nini nafanya na huyo Edu Boy. Kwa hiyo msanii mzuri, mpaka kapewa nafasi ya wewe mpaka unamtaja. Maana si ndio umemjua wewe.
Bwana.
Yes, of course. Chid Benz pia anaishukuru ENEWZ ya EastAfricaTV imempa nafasi. Unajua tulibidi tumfuate Chid Benz huko anakoishi.
Yeah, sure.
This time anatoa shout za kutosha na shukrani kwa ENEWZ ya EastAfricaTV ambayo of course imekuwa ikifuatilia kila ambacho anakifanya kwenye mziki wake na kwenye maisha yake pia. Lakini kama unakumbuka wiki iliyopita pia Fid Q alizungumza kuhusiana na muziki wa Singeli kuwa na chembe chembe fulani hivi za uhuni.
Za oho.
Umeona bana, Chid Benz anafuatilia sana muziki wa Singeli na pia amelizungumzia hili leo kwenye ENEWZ.
Kama kawa. Nashukuru kwanza, nashukuru kwa support. Neno la kwanza ninashukuru kwa support. Neno la pili ninashukuru kwa kila mtu mmoja ambaye yeye anaweza akapoteza muda wake kwa ajili ya mimi. Umeona? Kingine nashukuru kwamba unaweza pia ukapatikana muda nafasi yako wewe binafsi naongelea, kwamba kunishikia mic hivi na kuniambia Chidi ongea, nataka nifikishe unachokiongea kwa wananchi. Unafahamu? Kwa nashukuru pia wewe kuwepo pia na kuwa na muda wako wa kusema kwamba huu muda wangu inawezekana ilikuwa nifanye jambo lingine la msingi sana, lakini hili jambo la msingi ngoja kidogo niliweke pembeni, ila ngoja nimfuate Chidi bwana, kama brother, kama mmechukua uamuzi wa kusema ngoja sisi tukusaidie kuwasiliana na wananchi wako. That's the introduction by the way.
Ana tatizo na mziki wa Kisingeli. Tatizo lake liko hapo kwenye kuharirisha kwamba ile kama unazuna chomoa, unajua zile. Msaga akaja juu, kaongea maneno mazito sana na kudiriki kusema mpaka amjui Bwana Faridi Kubanda. Wakati wewe unafanya, Faridi anafanya, Kubanda ni Msaga sijui alikopo wapi, sielewi.
Singeli sio ya kiuni, sijui kama Fidi, siwezi kukoti kwa sababu sijamsikia Fidi akisema, lakini simpingi Fidi kwa mawazo yake, ila angekuwa Fidi anaujua vyema mziki wa mchiriku, alafu ndo awajue pia Singeli imetokana na vimelea melea vya mchiriku, sidhani kama angesema kiuni pia. Alafu hip hop yenyewe pia kuna watu wanasema hip hop ni mziki wa kiuni, hujai kusikia kauli hiyo?
Zipo hizo mpaka kesho.
Kwa hivyo sidhani kama kuna utofauti. Pia kuna taarabu. Taarabu pia watu wanasema ni mziki wa kiuni. Unafahamu? Kwa hivyo pia hakuna mziki ambao sio wa kihuni. Unafahamu? Kwa kuongelewa mziki kuhusu uhuni. Lakini wapo watu ambao sio wahuni na wanafanya mziki, na wapo watu wahuni wanafanya mziki.
Dar es Salaam bila chuma, we back, mikono juu.
King Kong chuma Ilala mabegani, kazi na nituma sauti ya duniani, ndo mimi pekee mnajua mwingine ni nani. Niko pale nimeshika namba yangu 1, mateso ya dunia nishapita nishaumia, wengi wamenipa nia.